Alexander TV for professional update.
Mimi kiukweli Ashanti nampendaga mpaka saa hizi, lakini swala la kumpenda Ashanti isiwe sasa ndo sababu ya kunaibisha kwa watu, no. Nyumbani kwetu wanajua nampenda Ashanti, kwao wanajua nampenda Ashanti, unasikia, wanafahamu kama nampenda.
Hadi watazamaji wa Alexander TV wanafahamu kama unampenda Ashanti au vipi?
Mimi kumpenda Ashanti haiwezi kaisha, lakini pia itafika kipindi mimi ni mwanadamu nitachoka kumpenda na nitaisha kabisa na nitasahau. Anajipendekeza sana kwa Ashanti, sikatai, anajipendekeza kwako. Sasa je, mimi kukupenda kuna shida gani? Kuna matatizo gani? Sasa naendelea kukupenda na nikwambie tu Ashanti, ipo siku nitachoka kukupenda, nitachoka.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi ni Makano pande shabu pande chumo kistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo kwenye screen za Alexander TV Online niko na SADDY BROWN, au sio? Kipenzi cha watazamaji wa Alexander TV Online, huyu hapa ni msanii wenu pendwa, au sio? Inakuaje?
Safi, tupo kama kawaida.
Mishe vipi? Show kali. Official.
SADDY BROWN.
Au sio? Ya, kwanza safari yako ilikuwa vipi?
Kawaida tu.
Ndio.
Kwenye safari kuna bahati nzuri na bahati mbaya, lakini Mungu amesaidia tumefanya vizuri.
Umerudi salama. Au sio? Ya, labda nini kilikupeleka Kigoma?
Mara nyingi sana akili yangu ilikuwa nafikiria kufanya kazi sana kule.
Ndio.
Ndio.
Ya. Na kipindi upo Kigoma tumeona umeachia EP. Vipi kwanza ilikuwaje kwanza ukaamua kuachia EP?
EP niliachia kutokana na kwanza kuna siku fulani hivi niliwaahidi mashabiki kuwa nitaachia EP.
Ndio. Ndio.
Alafu baada ya hapo nisikuachie.
Ndio.
Sasa nikaona niachie bila kuwataarifu kwanza tuone itakuwaje, nikaachia surprise ya.
Surprise, au sio?
Ndio.
Ya, mpaka sasa hivi mapokezi yake umeonaje?
Yako poa sana, kwanza namshukuru Mungu.
Ndio.
Japo matatizo ya akaunti lakini sasa hivi tuko fresh na nilifanya kupost ile kazi, watu wamependa kazi na wamefurahia. Mapokezi yale siwezi nikasema eti kwamba ni madogo. Mapokezi makubwa sana na EP imekubalika sana.
Ndio.
Hakuna kazi mbovu mle. Kila ngoma inafanya poa.
Kila kazi inakwenda, au sio?
Inaenda, au sio?
Ni machupa
Machupa hadi chupa juu ya chupa hadi.
chupa juu ya chupa, au sio? SADDY BROWN mwenyewe.
Ndio.
Ya, kwanza tukiangalia katika EP yako pia kuna kazi ambayo sasa hivi inafuatiliwa sana, yani ambayo imekimbia kuliko zote.
Ndio.
Ni kazi ya SA. Kazi ile pale mapokezi yake kwanza umeonaje?
Ya mapokezi yale ni mazuri sana, lakini pia naona bado.
Ndio.
Mimi nahisi kwamba ukisikia ile ngoma ikiwa ni mara yako ya kwanza kuisikia hautoelewa chap chap.
Bado bado. Yeah. Ndio.
Itabidi tena urudie ili uelewe. Kwa hiyo nahisi ndio wanafanya hivyo kwanza. Yaani akisikia kazi anasema mbona hii kazi sikuielewa? Ngoja kwanza nirudie. Akirudia ndo anaanza sasa kama vile kuelewa, lakini walio wengi wanasema eti kwamba toa kwanza video tuone kazi ikoje. Ina maana kwamba hawajaelewa kiundani, yani ngoma ikoje na inaongelewa vipi, sio?
Ngoma iko vipi?
Ndo nataka niwafanyie video tuendelee na kazi zingine.
Tuendelee, au sio? Kazi ni kubwa yani.
Kazi ni kubwa sana mzee.
Imeingia watu babangu, au vipi?
Mpaka sasa hivi ndo kazi ambayo kwenye channel yangu inaenda poa na watu wamekubali, na uhakika kazi itazidi kuwa fresh nikifanya hata video.
Inaenda poa. Ndio.
Ndio.
Yeah, na pia tukizungumzia kuhusiana na EP yako.
Ndio.
Tukiangalia uliachia kazi takriban kama 5 hivi za EP. Lakini katika kazi zote hizo tumeona umefanya collaboration moja tu. Why kazi zingine zote umeamua kufanya peke yako na kuhitaji kufanya collaboration?
Mimi nahisi mwanzo wa kazi yangu, kazi ya kwanza nilifanya peke yangu, ya pili nikafanya peke yangu, ya tatu nilianza collaboration, ya nne nikapiga collaboration.
Ndio.
Kwa hiyo sikuwa na muda tena wa kufanya collaboration nyingine tofauti na ile ya mimi na Leila tu.
Ndio.
Lakini zingine zote unaona nifanye peke yangu. Unajua kuna watu waliosemaga, unajua hadi tunaishi lakini tunasikiliza maneno ya watu, tunasikiliza pia mashabiki wanataka nini.
Ndio.
Kuna mashabiki baadhi walisemaga eti kwamba SADDY BROWN labda anapelekwa na ma collaboration.
Yeah.
Yeye mwenyewe hawezi akafanya kazi. Acha kwanza tuwaoneshe kama tukifanya kazi yetu peke yetu inaweza ikaenda.
Inaweza ikaenda.
Ndio.
Na ndio sababu kubwa ambayo ilipelekea kuhitaji kufanya collaboration na watu kwenye EP yako.
Ya, ndo kama hivyo.
Yeah. Tukizungumzia kwanza kuhusiana na kazi ambayo umeifanya na Leila Queen, au sio? Kazi hiyo hapo ni kazi ambayo ulifanya baada ya kuachana na Leila Queen kwenye kazi za muziki, au ni ilikuwa kabla hata mjaachana mlikuwa ushaifanya lakini ulikuwa bado hujai drop?
Hapo nilikuwa bado sijaachana naye kwenye kazi ya muziki. Nilifanya ile kazi kipindi tuko naye na tulikuwa naishi kwenye mahusiano nahisi hapo.
Yeah.
Nikafanya naye ile kazi. Kwa hiyo na nilikuwa naipangilia kuiposti kwenye fikra zangu za EP kule mbele.
Ndio.
Ndio sasa nikaona niiposti hivi.
Ndio.
Na yenyewe ni ngoma kali, watu wanaipenda. Ndio.
Watu wanaikubali pia.
Sana.
Yeah, na sasa hivi uliachia naye hiyo kazi na kazi inafanya vizuri kule nchini YouTube. Labda tutarajie kwa sasa hivi jinsi SADI BROWN na Leila Queen maelewano ni madogo, tutarajie kuona video pamoja, mkifanya video kwa pamoja ile kazi au vipi?
Kwa sasa hivi nashikilia kazi sana. Mimi kwa sasa hivi siangalii kuna tatizo gani na gani, lakini ikitokea fursa tunafanya video nitafanya naye.
Yeah.
Ya, sina ubaya na mtu, mimi nafanya kazi yangu ili mradi nifike mbele. Kwa hiyo siwezi nikakaa na kwa sababu niliongea na wewe vibaya, ni tulijibizana kauli mbaya, ndio niache kufanya kazi ambayo kidogo nishai drop, no.
Inakuwa so fresh. Lao labda ikitokea umemfuata Leila afu ukamwomba mfanye kazi ya video ile pale ambayo umefanya umeidrop kwenye YouTube yako EP.
Inakuwa so fresh.
Akawa amekataa na kusema kwamba hahitaji kushoot video na wewe. Labda una kipi ambacho unaweza kuzungumza?
Mimi hapo sasa nadili na maamuzi yake, lakini akikataa ni kwamba labda ana kinyongo na mimi. Mimi nahisi sina kinyongo na yeye. Nikimfuata tufanye kazi, akikataa ina maana kwamba hataki maendeleo yangu, na mimi nitaangalia jinsi gani nitamblock huko mbele, kwa sababu mimi kuna vitu vyake vingi ambavyo mimi ninavyo.
Ndio.
Na anategemea sana huko mbele nitamsaidia. Kwa hiyo akianza kuniblock mimi, basi nitamblock huko mbele na mimi.
Utamblock au sio? Nitablokiana.
Ndio.
Tunaweza tukasema hivyo. Au sio?
Ya, ndo kama hivyo.
Ya, na labda una lolote la kuambia mashabiki kuhusiana na EP ambayo umekwenda kuitoa?
La kuambia ni kwamba wazidi kuifuatilia, wale ambao hawajaona waende kuangalia EP kubwa ambao kidogo tuseme katika EP ambazo zimetoka mwaka huu na hisi ile itakuwa ni ya kwanza.
Ndio.
Kwanza siku hizi hivyo wamefanya EP mwaka huu wamefanya. Kuna nani amefanya?
Akirui pia alifanya EP.
Oh, basi itakuwa ni hivyo. EP yangu imepokelewa vizuri na nazidi kuambia kwamba kuna kazi ambayo itabidi tuachie video ili waelewe vizuri.
Yeah.
Comment nazipata nyingi kwamba hii kazi hatujaielewa, yani inabidi iwe na video ili tuielewe. Sasa nategemea kuachia video siku hizi ya SA.
Ndio. Ya, na pia tumeona katika nani mashindishano au tunaweza tukasema katika ugawaji wa tuzo washindani wametolewa kwenye upande wa tuzo vipi?
Ndio kama hiyo. Ndio.
Ya, kwenye wasanii chipukizi bora SADI BROWN pia upo.
Ndio.
Na ni makubwa ambayo tumeona mwaka huu umefanya kazi zako pia zinapokelewa vizuri na mafans. Labda na chochote ambacho unaweza kuambia mashabiki kuhusiana na umewekwa kwenye shindano la kuwania tuzo ya chipukizi bora mwaka huu.
Cha kuambia ni kwamba ni mimi nategemea sana kwanza kupata tunzo, lakini pia ikitokea amepewa mtu mwingine sitokasirika, lakini itanibidi ni focus na kazi. Lakini mimi nategemea, najua mashabiki wameona kazi gani nimefanya na gani na gani.
Ndio.
Tangu ngoma yangu ya kwanza mpaka nimefika kupost EP, hakuna ngoma ambao watu hawakuipokea vizuri.
Ndio.
Kila ngoma imetembea vizuri. Kwa hiyo ni katika zile harakati za kusema kwamba akipewa mtu mwingine basi itakuwa ni riski yake.
Ndio.
Lakini mimi nategemea sana tunzo mwaka huu. Kifupi wanisapoti kwa chochote ambacho nitakuwa nacho, lakini nitaonyesha kwamba mwaka huu nimefanya kazi na nimekuja kivizuri zaidi, ndo kama hivyo.
Ndio. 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 Yeah. Kama kawaida ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, mimi naitwa Ismakano pande shabo pande chuma ukistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo kwenye screen za Alexander TV Online niko na kipenzi cha watazamaji wa Alexander TV Online. Hapa namzungumzia Official SADI BROWN, au sio? Usisahau ya kwamba Official SADI BROWN alikwenda kuachia EP na kazi zake sasa hivi zinakwenda vizuri, au sio? Fanya mpango, tembelea katika channel ya SADI BROWN, andika pale Official SADI BROWN kule nchini YouTube ili uende kufuatilia kazi zake ambazo alikwenda kuzidrop, au sio bana? Hii hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa Ismakano, pande shabo pande chuma, ukistuka mfupa una. Ya, na pia tungetamani kuzungumzia kuhusiana na issue fulani hapa, au sio?
Ndio.
Ya, inamhusisha SADI BROWN pamoja na bimdada Ashanti Mabrandi, au sio? Ya, safari yako ambayo tuliona ulikuwa umeelekea Kigoma.
Ndio.
Ya, tulifanikiwa kuona pia moja kati ya clip ambazo zikikuonesha ukiwa na mama mtu Ashanti na huku mlikuwa mkipiga masori na vicheko kwa mbali mkicelebrate, au sio?
Ndio.
Ya, tungetamani tuelewe kwanza ilikuwa vipi kwanza mpaka tukapata clip kama zile na kipi kilimpeleka SADI BROWN kule na tukakuona huko pamoja na Ashanti.
Mimi nahisi kwamba kwanza niongelee kwa hilo swala. Mimi nimemkuta Ashanti kule.
Yeah.
Ya, nimemkuta. Mimi nitoka safari yangu hapa, nimetoka nimeenda kule na hisi kwenye kichwa changu sana nilikuwa nafuata kazi.
Yeah.
Kwa hiyo ikafika kipindi nikaona sasa ya Ashanti eti kwamba nimefika Kigoma. Kwa hiyo lakini alikuwa ishafika siku za nyuma tayari.
Yeah.
Ya, na mimi ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kufika wapi?
Kigoma.
Kigoma. Nikampigia simu. Baada ya kumpigia akasema eti nipo nyumbani. Nikamuuliza nyumbani kwenu wapi? Akaniambia Mlole. Sehemu gani? Akanielekeza mazingira, nikafika.
Yeah.
Baada ya kufika, unajua bana, tuseme kwanza kitu kimoja. Kuna baadhi ya watu, tuseme baadhi ya wanawake wanakuwa na hizi tabia kama Ambazo Ashanti anazo.
Ndio.
Utakuta kwenye
Tabia zipi?
Tuseme sio kwa ubaya.
Ndio.
Kwa watu akikutana na watu, ukimuuliza kuhusiana na SADI BROWN anakuambia mambo ambayo anajisikia yeye kuongea. Lakini akimuona SADI BROWN inakuwa tofauti na vile gisi anaongea.
Yeah.
So kwa ubaya, lakini ni kama mimi tuseme kwanza Ashanti ana hizo tabia sana. Ukimuuliza
Akiwa yani unataka kumaanisha akiwa mbele za watu wengine anazungumza tofauti na jinsi SADI BROWN na wewe mkikutana.
Yani anazungumza atavyojisikia yeye, lakini sasa tukikutana masuala mengine tofauti kabisa.
Ndio.
Yeah. Mimi nilienda kule nikamkuta nyumbani. Nikakaribishwa nyumbani, mama yake nikamuona, tukafurahi, tukaongea mambo mengi. Na sisi nilikuwa na brother Cheche.
Cheko kwa mbali, yeah.
Tukaongea mambo mengi. Kwa sasa akikutana na watu wengine ataongea tofauti, lakini mimi ninajua ukweli wote ambao kidogo.
Yeah. Jana tulifanikiwa kupiga mastori na Ashanti Mabrand, au sio? Akawa ametuambia kwamba kilichompeleka SADI BROWN kule ni kazi zake na wala sio mimi niliona SADI BROWN, lakini niliona naye kwa mambo tu ya alikuja kunitembelea na kunisalimia au vipi? Ya, lakini pia akawa amezungumza na kusema kwamba SADI BROWN kuhusiana na zile clip ambazo tunaona wewe na yeye mko pamoja, mna celebrate, mnacheka pamoja, mna enjoy. Ni clip tu za kawaida ambazo hata mimi Ismakani naweza nikashikwa naye na zikaonyesha tu ni kawaida. Lakini tungetamani kujua, je, hii ni kweli kama Ashanti alivyozungumza au ni tofauti? Kwa sababu alituambia tukiwa naye kwenye interview na anawaambia mashabiki zake, lakini akiwa na SADI BROWN kunakuwa na utofauti.
Ya, mimi mara nyingi mimi napendeleaga sana kwenye maisha, sasa tukiwa naishi na mtu afu nikiwa nampenda mtu, napendeleaga sana nikuwe yani niwe nasikia atavyoongea yeye.
Yeah.
Akiongea, unaona mtu akiongea mara nyingi sana ukimuuliza hivi anaongea hicho hicho, ina maana kwamba labda kwenye moyo wake ana kitu fulani tuseme.
Ndio.
Kama yeye alizungumza eti kwamba kule sijui tuliishije, mimi napenda endelee kuzungumza hivyo hivyo kwa sababu mimi kiukweli Ashanti nampendaga mpaka saa hizi. Sawa? Nilianza kuishi na Ashanti kwenye mahusiano mwezi wa 8 2022.
Au sio?
Sawa.
Hadi mwezi unajua baba.
Mimi na 2022 nikatoka humu kambini nikaenda Kongo. Kongo nikafanya mambo yangu, kurudi nikakuta na mimba ya yeye Madini. Sawa? Baada ya kukutana na mimba ya Madini akaolewa. Sijui aliolewa, sijui alizalia nyumbani, sijui. Sijui hayo mambo, lakini alizaa, nikaja tena nyumbani, nikaja kumwangalia mtoto, masuala mengine sijui ya nini na nini, nikamwambia tena nampenda, akashangaa. Unaona? Tukaishi miezi ikapita, tena nikamwambia nampenda. Kwa hiyo mi kumpenda Ashanti haiwezi kaisha, lakini pia itafika kipindi mimi ni mwanadamu nitachoka kumpenda na nitaisha kabisa na nitasahau. Unaona, akiendelea kuongeongea mambo yake ya ujinga. Mimi sipendagi eti nikimpenda mtu ndo awe sasa kwa watu ukiona watu ndo ukao unanizaraulisha. Mimi na uwezo wa kuishi na mwanamke wote ambao nahitaji kwenye maisha yangu, naweza nikaishi naye.
Yeah.
Lakini swala la kumpenda Ashanti siwe sasa ndo sababu ya kunaibisha kwa watu, no. Unaona? Yani anajikuta sana anavimba eti kwamba si zaidi, unaona anipenda sana na yani hivyo vitu vinani.
Ametolea mpaka nyimbo. Ulimwimbia nyimbo.
Kuna nyimbo ambayo niliimba studio ile nampenda. Tulikuwa na Ashanti studio tunarekodi. Yupo pale karibu.
Yeah.
Anasaidia na yeye, fanya hivi fanya hivi, na mimi naweka hivyo hivyo, namuuliza bwana hapa nitaingiza vipi, anasema pale. Kwa hiyo sitaki masuala ya ukifika kwa watu ndio huo unaniongelea kwa ubaya ili watu wanione sasa eti SADI BROWN itakuwa sasa akwagi mwanaume. Bro, mimi nina mademu wakali kuzidi Ashanti na sitoachaga kumpenda Ashanti.
Ingawa uko nao.
Mimi na mademu wakali nikimuonyesha Ashanti mwenyewe anaona kabisa na mademu wakali. Kwa hiyo sasa sipendi sana ile tabia yake aongee kwa watu. Mara SADI BROWN ananipenda na si kwamba ataachaga kunipenda ndio hiyo. Ashanti nampenda, sijakataa bro. Lakini aache masuala ya kuniaibisha. Ipo siku itafika nitachoka, sawa? Nitaacha kumpenda kabisa. Nitaacha na nitakaa kimya. Ni maamuzi tu yangu. Nyumbani kwetu wanajua nampenda Ashanti. Kwao wanajua nampenda Ashanti. Unasikia?
Hadi watazamaji wa Alexander TV wanafahamu kama unampenda Ashanti, au vipi?
Wanafahamu kama nampenda. Sasa kwa nini aendelee kunisumbua sumbua? Ni vitu vya ovyo, unasikia? Mimi na wewe tukikutana tuishi tofauti. Ukifika kwa watu waambie vitu tofauti. Unataka mashabiki waelewe nini?
Ashanti ni mtu ambaye yuko vipi akikutana na SADI BROWN na akikutana na watu wa kawaida?
Mimi nahisi watu waliona tukikutana na Ashanti mara kwa sababu anakuwa na furahi sana. Anakuwa na furahi.
Anaonyesha upendo.
Upendo mkubwa sana, yani anaonyesha ni kunimisi sana.
Yeah.
Lakini akifika kwa watu, aha, tuseme kwanza hivi. Mimi nikimpigia hata Ashanti simu, anakuwa anaongea na mimi kwa ukali sana. Mimi namwacha, kitu kikutana anakuwa mpole sana. Kwa hiyo inaonyesha ile hali amemisi mtu sana, anashindwa kuongea, anataka sasa aonekane eti kwamba Hajamisi mtu. Ndio kama hivyo bro.
Sasa hivi wewe na Ashanti mko vipi kwenye mahusiano? Yaani hakuna mahusiano.
Sasa hivi hakuna mahusiano tuseme. Ya, hakuja mahusiano lakini yeah, hakuja mahusiano kwa karibu sana lakini bado tunaishi hivyo hivyo.
Ila bado unapambania mwanamke. Naishi hivyo hivyo. Au sio? Neno tele labda la kumwambia Ashanti.
Neno la kumwambia ni kwamba atulie. Masuala kukaa kufika kwa, yani mimi naangaliwa na watu wengi bro.
Yeah.
Alexander TV naangaliwa na watu wengi. Ukifika kwa Alexander TV unaongea maneno ya ovyo, itaonekana SADDY BROWN anajipendekeza sana kwa Ashanti. Sikatai, najipendekeza kwako. Sasa je, mimi kukupenda kuna shida gani? Kuna matatizo gani? Sasa naendelea kukupenda na nikwambie tu Ashanti, ipo siku nitachoka kukupenda, nitachoka. Maswala ambayo utakuwa unanifanyia fanyia, ipo siku nitachoka. Sasa ifike hatua utulie, wewe ni mwanamke unahitaji kuolewa, ifike hatua sasa uolewe, utulie kwenye ndoa yako basi. Sasa maswala ya wewe kuishi hivi ni ya faida gani kwako? Kwa hiyo ndo kama hivyo bro.
Kuishishi wewe, achana naye.
Ya acha nayo ndo kama hivyo.
Au sio?
Yeah.
Ya, labda neno lolote la kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanaofuatilia muda huu, pia neno lolote la kuambia mashabiki zako kuhusiana na kazi zako ambazo suni unaweza kwenda kuzitoa.
Yeah, mimi ni kwamba tu wazidi kufuatilia kazi, maana kuna ngoma moja nasisitiza kwamba nitaishuti tu, lakini pia kuna ngoma nyingine kwa sababu kwa sasa hivi kuna ngoma sasa hivi hizi ambazo nitaanza kutoa hapa ni kibembe kidogo.
Ndio.
Kwa wazidi kufuatilia na ngoma ya Ese ndo sasa hivi natarajia kufanya video.
Ndio. Yeah.
Mashabiki wa Alexander TV nawapenda sana, msinichoke na mzidi kunifuatilia, maana bado nilikuwa nipo kimya kutokana na matatizo, lakini matatizo sasa hivi yameisha.
Yeah.
Kila mtu kwenye hii dunia anakumbwa na matatizo mengi, lakini labda ya kwangu ilikuwa zaidi ya kwako, na mimi naweza nikawa matatizo, kumbe Ismakani ana matatizo zaidi yangu, lakini anacheka tu.
Ndio. Yeah, yeah, hiyo inawezekana.
Kwa kifupi ni kwamba nimerudi kwenye kazi na nimekuja kufanya kazi, msinichoke na mzidi kufuatilia Alexander TV.
Yeah. Yeah.
Ndio kama hivyo.
Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakano pale Shabo pande chumo ukisuka mfupa una. Na siku ya leo kwenye screen za Alexander TV Online ilikuwa na official SADDY BROWN, au sio? Mmoja kati ya wasanii ambao ni chipukizi mzuri, anafanya kazi nzuri hapa nyumbani kwetu. Pia alikwenda kudrop EP yake, au sio? Ipo inapatikana kule nchini YouTube. Ukitembelea pale andika official SADDY BROWN ili uzidi kuangalia kazi zake ambazo amezidrop, kazi ya EP, au sio bana? Kijana mdogo ambaye ameamua kuachia EP ile ya kwa kuhitaji promotion yoyote ile, au sio? Huyo ndo official SADDY BROWN. Hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa Ismakano, pande shabu pande chuma, ukistuka mfupa una, au sio bana? Behind camera niko na International Boy, I mean director picha, na sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.